But yes, ladies and gentlemen, karibu ndani ya Bongo 24. Mbona Mr. Mamen 360. Asante kwa sababu unaendelea kuichagua Bongo 24, the house of all exclusive stories. Niko na Maji Tiger Bway mwenye collab na Wizkid nchini ni mmoja tu. Ni tupige naye story mbili tatu afutage mengi kuhusiana naye. Bwana Tiger Bway, vipi?
Kama kaka Shwari sana.
Nyama. Unaona uwakaji unazingatiwa.
Hamna, kawaida tu, si unajua.
Upo maskani nini mjengo.
Nikuta kwenye mjengo wangu, kwa hiyo nikaona mbona amenishtua nini, nilikuwa kama mmechili mmelala, kwa hiyo nikaona nitoke tu mara moja.
Kwako kabisa ni hapa, so mambo yenu wale wasanii.
Hapa kwangu kabisa yani. Yeah man.
Mia ngapi hizi?
Ah, hizo chini ya kapeti sasa. Hivyo vitu vya chini ya kapeti ya.
Ya, mchelewe kuongeza sifuri nyinyi.
Hamna kaka, hamna. Yeah.
Yeah, big blessing ni kwamba umeachia ngoma basi and of course imefanya vizuri na tayari tumeona chupa lishatoka. Mapokeo ya mashabiki zako baada ya kuachia hii ngoma yako vipi kwa unavyoona kwa sasa hivi?
Mapokeo mazuri mpaka sasa hivi inaenda vizuri kwenye ma YouTube, kwenye manini huko. Yapo vizuri na watu wameipenda video chupa kali. Watu wameniambia imetisha sana. Yeah.
Na ni chupa lako la kwanza?
Eh, la kwanza yani. Kwa hiyo la pili sijui litakuwaje kama la kwanza limetisha hivi. Yeah.
Mapokeo ya mashabiki zako pia kuhusiana na ile kolabo yako na Wizkid, kwa sababu ni maneno ambayo wanazungumziwa sana. And of course tunawatambua wasanii wetu wa TZ hapa ni wasanii ambao wanapenda kujaribu kuweka chumvi katika mziki wao kuzidi kujiboost zaidi. Sijajua ukweli zaidi kati yako wewe pamoja na Wizkid.
Mimi Wiz mwanangu, na watu wengi wanafikiria labda hii video ndio nilifanya promotion kwa ajili ya Wizkid nitoe video, lakini mimi video yangu haihitaji hata promotion. Wewe mwenyewe brother umeiona, au sio? Yaani mtu akiangalia video yangu inaenda, mtu anataka warushiane warushiane. Mimi video zangu kama za kimbele yani. Kwa hiyo yani collab na Wizkid bado ipo, lakini tunamsubiri Tiwa Savage aje kutia verse fulani. Ametuma verse kama 4 5, lakini tunaona bado yani sio kama mbaya, nzuri, lakini tunaona bado kitu ambacho sisi tunakihitaji akijafiti bado. Kwa hiyo tunahitaji nyimbo ikitoka niwe nyimbo kweli yani. Yeah. Kwa watu wasifikirie kama yani hii ndo video au ndo nyimbo ambayo nimefanya na Wizkid. Nyimbo ipo na inakuja.
Ilikuwaje kwenye kukutana kati yako wewe na Wizkid?
Mimi Wizkid nilikutana naye Zanzibar kipindi kile alichokuja na Wasafi wale nini festival sijui nini. Walivyokuja kuna connection mbili tatu nikapewa kule kule Zenji, kwa sababu mimi ni home Zenji na kuna matajiri najuana nao kabisa. Kwa hiyo wakanipa connection nikafanya naye kazi. Na ilikuwa mwanzo nilipie hela, lakini alivyonisikia tu naimba, yani sikuimba, nilifanya tu akaniambia tulia tuingie studio. Kwa hiyo ni mimi najiamini na sauti yangu ni kali sana na nyimbo zangu kali mno. Nafikiri watu tu hawakubali kwa sababu hawajai kuona nyimbo ambayo nimefanya na mtu ambaye wa hapa ameenda. Ndio maana wanaona kama ni kitu ambacho cha uongo, lakini nyimbo ikija ikitoka watu wataamini.
Ukweli ni kwamba collaboration na wasanii wa Nigeria hususan kama hao wakubwa kina Wizkid, sijui kina Burna Boy, kwa tizi zimekuwa ngumu kwa wasanii wa Tanzania hapa, hususan hao wasanii ambao wanafanya vizuri kina Diamond pia tumeona bado hatujaona collab kati yao. Pengine kwako watu ndo maana wanajiuliza zaidi kwamba haiwezekani, yani Tiger Bway anakuja na ngoma moja alafu ana ngoma na Wizkid. Hii combination ya management ya kwako wewe pamoja na Wizkid na uzito wa kukutana mpaka mkafanya kazi, yani kulikuwa kuna chemistry gani hapo?
Brother, kama nilivyokuambia mimi sina management, niko mwenyewe na nguvu yangu ndo kama hiyo unaiona. Yaani niko mwenyewe lakini nguvu ya kutosha. Sijui akija mtu akiweka mazingira mengine nyuma sijui itakuwaje. Mimi Wizkid nimekutana naye tu, yani naongea akanambia brother wewe unajua kuimba, hebu imba. Sijaimba, nimefanya ana akanambia tuingie studio tufanye kitu. Kwa hiyo tulivyofanya kitu akatamani tena tufanye vitu zaidi na zaidi. Kwa hiyo Tiwa Savage pia amesikia akasema yani big tune. Kwa hiyo wanahitaji generation ambayo kama yangu. Hata yuko Nigeria naona bado yani. Ya hamna mtu kama sijui kina Rema kina Ruge nani. Yani wanasema yani wewe bado hatujaona ni kama wewe yani. Kwa hiyo nyimbo ipo na inakuja soon.
Ni mziki wa aina gani?
Sitaki kuambia kama nimempitisha singeli, kwa hiyo ila nyimbo inakuja yani soon yani. Watu wataelewa. Yani wakae tu kwa ajili ya kucheza. Yani Watu kaeni kwa mkao wa kucheza, sio kupokea mziki, kucheza mziki. Maana yake kuna kupokea mziki na kulazimishana kusikiliza na kucheza. Mimi mziki wangu ukiweka tu unacheza hapo hapo. Kwa sababu nyimbo hii sasa hivi nilotoa ni nyimbo ya kulia, ukisikiliza lazima utoe chozi. Kwa hiyo nyimbo inayokuja ni ya kucheza, ukisikiliza lazima ucheze. Yaani hivyo. Mimi nyimbo zangu silazimishi bro. Yaani nyimbo yangu yenyewe inajieleza. Ukisikiliza mwenyewe utacheza na mtarushiana wenyewe kwa wenyewe.
Pengine tuone kuna combination nzuri na wao ukajaribu kupeleka hizi combination kwako kwa wasanii wa Zanzibar wenzako, nikimzungumzia Nedi, nikimzungumzia Bey sasa hivi AT sasa hivi anaitwa Bey, umeona? Na wasanii wengi ambao wako Zanzibar, pengine itakuwa ni moja kati ya opportunity ambao unaweza ukawasaidia na wao wakapata hizi combination kukutana na Wizkid kama ambavyo umefanya wewe.
Sasa muhimu kuimba, kujua kuimba, naweza kuimba na kuandika melodi kama ninazokuwa nazo mimi. Naweza mtu kampitisha katika njia ambazo yani nzuri tu, lakini kama juzi kati aliongea brother yetu Harmonize, bwana leteni nyimbo niwafanyie promotion. Kutoka nyinyi wasanii wa Zanzibar, leteni nyimbo niwafanyie promotion. Sasa mtu anataka yeye afanyiwe nyimbo, afanyiwe video, afanyiwe promotion. Sasa wewe umekuwa nani demu wako yule? Kwa hiyo yani kuna vitu ambavyo yani wewe mwenyewe vya kujiongeza. Shamba lete nyimbo tukufanyie promotion, kwa sababu wasanii wa Zanzibar hawana promotion. Kwa hiyo ukipata promotion imekusaidia wewe, yeye aingize hata shilingi 100 au hata shilingi 10 yoyote. Unaingiza kwako wewe yote. Kwa hiyo yani nahisi labda brother Konde angenitaja mimi pale zingefika hata nyimbo 5 hivi fulani, chap chap. Kwa hiyo lakini watu hawarekodi mara kwa mara. Kwa hiyo mtu alikuwa labda mwanzo anatengeneza mziki mzuri, sasa hivi ukimwambia tuingie studio anakaa anatulia. Mimi nikiingia studio tu, ndani kwangu pia nina studio, tutaingia baadaye utaona. Yaani nikiweka biti tu tayari nishamaliza mziki. Kwa hiyo sijui watu wa Zanzibar wana matatizo gani.
Na Harmonize sasa tukasema ni moja ambao ni msanii ambaye anawakubali sana wasanii wa Zanzibar.
Sana sana, hata video yake si umeona ikaenda kuifanyia Zanzibar. Feza kesi ndani, yani unyama yani.
Wote Zanzibar.
Wote Zanzibar. Zanzibar ni Ulaya nyingine ile. Ukitoa Ulaya ukija South inafuata Zanzibar. Na nafikiri sasa hivi South yenyewe watu hawaendi sana kuliko Zanzibar. Kwa hiyo Zanzibar ni Ulaya ya pili. Bwana, Zanzibar ni Ulaya ya pili. Come on. Njooni Zanzibar mje kufurahi, yeah.
Kwa ngoma tatu ambazo nimeona post yako ya wewe na Wizkid, pengine ni mziki wa flavor tofauti tofauti au ni mziki wa flavor moja kama ambavyo Wizkid yeye ameweza kukubali?
Mi kakangu ananifundisha mziki wa kidunia na mziki wa kidunia upo aina tofauti tofauti. Na mimi pia nilipokuwa nawasiliana naye au kuongea naye, alikuwa anataka tufanye miziki kama yeye alioizoea, lakini nikamwambia brother, hebu tuchanganye miziki mbalimbali katika nyimbo moja. Kwa hiyo yani sijui itakuwaje yani nyimbo ikitoka. Yani humo ipo miziki tofauti tofauti katika nyimbo moja. Yani sio nyimbo tofauti, yani ni miziki tofauti katika nyimbo moja. Kwa hiyo humo kuna singeli, kuna sijui mduara, sijui kuna afropop, sijui yani ama piano, sijui chochote unachokijua wewe kipo katika nyimbo yetu ambayo watu watatu, mimi, Wizkid na Tiwa Savage, yani goma amazing linalokuja yani.
Na ndio maana ngoma moja na unachawa tayari.
Chawa kina nani ya brother?
Si nimemwona Mr. Mwanya.
Yule kakangu tu ananisupport ila sio chawa wangu.
Mr. Mwanya isijekaa bwana tayari mtonyo huo.
Hamna kaka, yule ananisupport tu. Ananisupport kwa sababu mimi nishakwambia brother, mtu akinisikia tu na akiniona najua yani huu mziki mzuri. Kwa hiyo yani mtu anakuwa anajitolea tu kutokana na mapenzi yake mwenyewe. Kwa hiyo hata si uliona brother Konde juzi nilifanya tu kiklipu fulani yani kama cha Konde, nikaa anacheza ile style yake anayocheza, lakini akachukua akaposti. Kwa hiyo yani unyama yani.
Inaonekana kwamba una combination nzuri na Harmonize.
Hatujai kuwasiliana, lakini ni mtu ambaye ananiona na najua ananijua vizuri na mimi namjua vizuri na namkubali na brother na peperusha bendera vizuri, yeah.
2022 zilitoka top list za wasanii ambazo wametoa ngoma na top, nani zile list zilikuwa ni nyingi sana. Kwa upande wako kwenye zile list na ulivyoona wasanii ambao wameachia mangoma, unahisi ni sehemu gani zaidi ambazo tunaweza tukarekebisha, au nikikwambia uipange kwako wewe ni nani anakula namba 1, nani anakula namba 2?
Mimi naona ni Harmonize amefanya vizuri sana tukiangalia katika huu mwaka ambao 2022, na sio kitu ambacho kigeni kwa sababu kuna Sheikh pia alishai kueleza nyuma, alishapanga Playlist ambayo watu watakuja kufanya vizuri 2022. Kwa hiyo yule shehe mimi nimemwamini na nahisi kama nitamfuata na mimi tunafanya maajabu gani, kwa sababu amemwambia Harmonize atafanya vizuri na amefanya vizuri na anazidi kufanya vizuri na brother anawatingisha ile kweli kweli. Yaani mimi napenda na ananiinspire vitu ambavyo anavyofanya, kwa sababu kuwatingisha watu kama alivyokuwa anawatingisha mtu fulani nyuma sio kitu kidogo brother, yani ni kitu kikubwa. Ni watu wote wanamfuatilia Harmonize sasa hivi, yani kila mtu Harmonize, Harmonize, Harmonize. Hamna story nyingine ambayo ya mjini, ni Harmo tu. Kwa hiyo brother amepiga hatua kubwa sana ya. Na ukiangalia tu sio kama mwaka mkubwa ametoka, ni 2015 tu hapo nyuma. Kwa hiyo ananiinspire hata mimi, yani nizidi kufanya vitu vizuri na zaidi na zaidi ya.
Tumeona jina Toto Badi, Marioo aje kusema jambo hapa.
Toto Badi kwani la Marioo brother. Unajua badi ni neno la Kizungu na toto ni mtoto mdogo. Kwa hiyo ukimwangalia mimi na Marioo, mimi ni mtoto mdogo kuliko Marioo. Marioo shakuwa mkubwa yule brother tena. Ya miaka mingapi huko, 20 ngapi, 20 ngapi, 30 sijui. Lakini mimi ni mtoto bado mdogo, sura inajieleza. Ya hivyo Toto Badi yani, na ukiangalia ubaya wangu na ili jina amenipa Wizkid kwa sababu alitaka kuniita majina yao ya kikwao huko. Mwisho akaeka Badi, nikamwambia ina tafsiri gani? Akaniambia ni mtoto lakini ambaye yani anajua ni fundi. Nikamwambia basi tusende mbali, kwetu kule tunaita watoto ni toto. Kwa hiyo tulirahusishe tu Toto Badi ya. Kwa jina amenipa Wizkid, sija kama ame ni la Marioo, mimi sijui.
Mwaka gani ile goma linatoka?
Mwaka huu 2023 ni mwaka wa mapinduzi.
Bwana, kwa kidogo tu ambavyo naijua Zanzibar, akija star mara nyingi watu wanakuwa hawana time, yani kila mmoja anakuwa na shughuli zake, na mara nyingi wanalizungumzia hivyo hata mastaa wakubwa. Lakini kwako nimeiona ya tofauti kidogo, labda kwa sababu naye pia unatokea Zanzibar. Kuna vijana nimeona pale wanakuja kuombaomba picha. Kitu gani zaidi walikiona kwako?
Sijui, mimi nilienda tu kufanya show na Alikiba Zenji, ilikuwa kuna show. Kwa hiyo baada hapo mchana wake nikaenda zangu kama beach tu hivi, na sikujua kama watu watatokea au vipi, lakini niliona pale niliwaruhusu kupiga picha na mimi ilikuwa ni wawili tu, lakini nyuma ya pazia ilikuwa watu kibao wanahitaji kupiga picha na mimi. Kwa hiyo nikaeka, ukitaka kupiga picha na mimi lipia hata shilingi 5,000 basi unisaidie, sio kwenye kiingilio Ya, lipia 5,000 tupige picha.
Kwa Chris Brown ya.
Kwa hiyo nisharuhusu wawili, nyie nyote tena mnataka mnanichosha mimi kuja kuenjoy. Mimi nimekuja kuenjoy. Kwa hiyo kama nataka nitoe kuenjoy kwangu, anataka picha watoe shilingi 5,000 5,000. Na kiwango kidogo tu cha ambacho nimekiweka. Yeah. Si brother juzi ameweka viingilio mpaka milioni 10 jamani, na watu wamesema yani msipokuja milioni 10, na watu kweli wameenda. Kwa hiyo inaashiria kabisa kama Tanzania yetu ina hela yani ya kutosha. Kwa hiyo yani na sio watu support hivyo yani, sio mnataka tu muje mnapiga piga picha bure jamani. Mtoe hela.
Tiger Bway ngoma moja na studio ndani.
Ya, na sasa hivi nataka nitangaze upya yani yote yule ambaye anataka picha na mimi atatoa milioni 1 yani. Yani
Haya mambo ya Wizkid, haya mambo ya Chris.
Sema yani nahitaji kupiga picha tu, nahitaji kupiga picha. Ukitaka kupiga picha na Tiger Bway, mnyama mkali, uwe na milioni 1 kibunda pembeni nini, tunapiga picha. Yaani fresh tuna, ukipiga picha na mimi unafaidika vitu vingi kwa sababu watu wananifuatilia, watakuona wewe mwenyewe yani star, unaweza kuna watu wengine wanadanganya, huyu mwanangu sijui nini, kwa hiyo hivyo utapata madili yani hivyo yani.
Mimi bana Tiger Bway nataka tumalizie hivi. Dada zetu wa industry ya movie na kwa ufupi industry yote ya Tanzania hapa, wakiwaona vijana ambao ndo wanachipukia sasa hivi katika music industry au katika business yote ile ambayo inafanya uonekane, wanaanza kuingia ingia DM hapa, na nikikuangalia hapa Tiger Bway, na uhakika DM itakuwa inacheza cheza sana. Nani star ambaye tayari ashajipindua pindua ule?
Ya, amna, kwa sababu yani hata kama watakuwepo mimi siwezi nikatembea nao kwa sababu si hisi kama ni sehemu yangu ya kuwa nao wao. Ya, sio sehemu yangu. Sio sehemu yangu hiyo.
Maadili ya Zanzibar.
Tunajua sema shehe bwana, tunatakiwa tuoe, tukae ndani tupumzike.
Bwana, big up sana, shout out, nimeenjoy kupiga story na wewe.
Karibu bwana brother, ni hapa mjengoni, karibu sana, ni muda wote unaojisikia We njoo brother, yani na sasa hivi tumepika chakula ndani, kwa tutaenda tukimaliza hapa tutaingia ndani tutakula fresh brother. Mimi nakukaribisha bwana.
Penyewe.
Eh, penyewe brother.
Bwana, huyu ni Tiger Bway, msanii pekee ambaye ana collaboration na Wizkid kama ambavyo anasema 2023 ni mwaka wa mapinduzi kwake. Mzee wangu tutulie, kwa sababu Tiwa Savage na anaenda kutia verse katika ile ngoma. Mnaitwa Misimama na hii ni Bongo 24. Shout out kwa wewe ambao wanaendelea kuichagua. Mimi naingia ndani sasa hivi, nimeambiwa kuna studio, pengine kuna verse tunaweza tukapiga kuhusiana na Bongo 24, lakini pia ndani nimeambiwa kuna Makul. Subscribe mzangu na kutumia huko huko. Ciao.